Mjadala umezuka kwenye mitandao ya kijamii na hata vyombo vya habari nchini Tanzania kuwa kwa nini Yanga wameichangia CCM. Yanga Afrika ni klabu ya kimichezo ambayo ina mashabiki, wadau na wapenzi wanachama kutoka katika vyama vyote vya kisiasa nchini Tanzania. Sasa jana katika shughuli ya uchangiaji wa fedha kwa ajili ya kampeni za kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025, klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa rais wa klabu hiyo Mhandisi Hersi Said walichangia kiasi cha shilingi milioni 100 kwenye kampeni za CCM za kuelekea uchaguzi. Maswali mengi ambayo yameibuka mtandaoni ni kwa nini Yanga wamekwenda kuichangia CCM ingali Yanga ni klabu ya wadau wote, watu ambao pia wengine ni wanachama wa vyama vingine vya kisiasa. Jambo hilo limetafsiriwa kama ni jambo lililo kinyume na taratibu na matakwa ya klabu, kwa kuwa klabu si mali ya chama chochote, bali wanaklabu ama wanachama wanaweza kuwa wanachama wa chama chochote kile cha siasa. Mijadala inakuja ni kwamba fedha hizo ambazo Yanga wameichangia CCM ni fedha zipi na zinazotoka kwa nani? Wadau wanajiuliza kwamba Yanga uwepo wake ndio ambao unafanya pia hata wadau na wawekezaji ambao ni wanachama wa CCM wamekwenda kuichangia kutokana na mvuto uliopo wa klabu ambayo imetengenezwa na watu wa makundi yote na wa vyama vyote. Je, swali la msingi ni kwamba fedha walizozitoa Yanga zinatoka kwa nani? Ni zile ambazo wanachama wanazichangia kwenye tofali la ubingwa ambazo ni ada za wanachama, na ambao ni wanachama pia ni wanachama wa vyama vingine vyote vya kisiasa, si CCM pekee. Lakini kwa nini ziende kuchangiwa CCM? Lakini swali lingine ni je, mjadala huu unaweza kuwa na maana yoyote? Na kwa nini hakuna klabu nyingine yoyote iliyofanya jambo kama hilo kwenye vilabu vya Tanzania? Watu wanahoji mbali zaidi kwamba umewahi kusikia popote kwamba Arsenal, Manchester City, Manchester United, Chelsea, Liverpool, Real Madrid ama klabu nyingine yoyote inakwenda kuchangia pesa kwenye chama cha kisiasa kwa ajili ya kampeni za uchaguzi kwenye nchi husika, ingali klabu ina wanachama, wapenzi na mashabiki ambao ni wanachama wa vyama vingine vyote vya kisiasa? Kwa nini klabu ichangie kwenye chama kimoja? Ama Yanga watachangia pia vilabu vingine ama vyama vingine vyote fedha kama ile ambayo wamechangia CCM? Hayo ni maswali ya wadau ambayo yanaulizwa. Kwako una mtazamo upi? Tuandikie maoni yako. Hii ni Travel TV.